Na hakimu naye ni mwanasheria. Unaweza kuwa tunabishana kitu kimoja, mimi nakiona ni 6, yeye anaona 9. Lazima uwe na mtu wa katikati. Wenzetu wameenda mahakamani Mbeya, kule tena kutakuwa kuna jaji ni mwanasheria. Sisi tutasema nao watasema, utaamuliwa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kwambia perception yake ni hii kwa mlengo anaofikiria yeye, naona ambaye perception yangu ni hii kwa mlengo anaofikiria mimi. Mimi naona niko sahihi, yeye anaona niko sahihi. Sasa lazima pawe kuna mtu wa katikati. Kwa hiyo sisi wao maoni yao tumeyapokea, lakini kama mwenyekiti alivyosema, sisi tunaamini mkataba uko vizuri. Kwa hiyo kusema was not drafted well ni perception ya TLS, na uzuri kuna mwanasheria wao kaenda mahakamani, tutafafanua mahakamani. Kuna swala anasema DP World makubaliano, hii issue ya makubaliano na mkataba. Kuna labda nifafanue leo muelewe. Kiswahili kina upungufu wa maneno. Huu mkataba ni baina ya nchi na nchi, kama ilivyoelezwa na Hamza kwamba ni nchi na nchi, unakuwa governed na sheria ya Vienna Convention on the Law of Treaty. Hii ni treaty. Sasa treaty kwa Kiswahili ni nini? Sio mkataba. Haumiti zile conditions zote za mkataba. Treaty maana yake kwa Kiswahili ni neno gani? Mimi sijui. Treaty sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Kwa hiyo mwingine atakwambia ni makubaliano, mwingine ni mkataba. Kwa nini anasema mwingine mkataba? Kwa sababu umeridhiwa na bunge. Ndio, ukiridhia treaty na bunge ndio wewe unaipa power ya kutekelezwa ndani ya nchi yako. Kwa hiyo this is a treaty chini ya international law na unakuwa governed na international law. Kasome ibara ya pili A ya Vienna Convention, ina define what's a treaty. Mtu anakuambia mkataba huu umevunja sheria sijui ya natural wealth. Is subject to international law. Sheria yako haivuki maji. Sheria ya Tanzania iko ndani ya sovereign ya Tanzania, haiendani na sheria. Kwa hiyo kuna is subject to international, lazima utafsiriwe kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa hiyo kuniingizia humu sheria za ndani zitakwenda kwenye mikataba ya biashara. Kwa hiyo kusema makubaliano ni namna unavyotafsiri wewe mwenyewe maana ya treaty. Kuna swali hilo nadhani atakuja kujibu DG wa bandari, anasema TICS wametoka nafanya nani kazi? Nadhani ameuliza Mwenda Pole pia hilo swali. Kuna Abdalla, ni jambo gani serikali imechukua, Abdalla Majura, imechukua kama katika maoni? Mheshimiwa Waziri aliongea wakati anatoa speech yake, lakini mimi nisisitize, maoni mengi 80% yalikuwa yanalenga mikataba ya biashara na tumeyapokea yote. Tunapata nini? Hiyo kampuni ya uwekezaji itakuwaje? Sijui amesema sijui ajira zetu tumelindwa vipi? Mambo ya ardhi sijui kama atakwenda kuchukua ardhi sijui kurasi. Kwa hiyo maoni mengi serikali imeyachukua, lakini ukiyasoma ni lazima yatajadiliwa kwenye HGA, kwa sababu mkataba ni sio wa DP World, ni serikali ya Dubai. Lakini DP World ana mkataba wake, tunasubiri kuja kujadiliana naye, unaitwa Host Government Agreement. Ana sign na serikali, kampuni ile. Ndio huyo sasa unataka kumwambia kila kitu unachokitaka kabla hajakwenda kufanya mikataba ya concession na lease. Sasa huu mkataba hawausemi Host Government Agreement. Haya maoni mnawapa serikali ndio yanaingia kwenye Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Bwana, kuna habari hapa unaambiwa kampuni yako lazima utoe share. Ajira zetu zinasemaje? Lazima ulete uwekezaji substantial. Utaleta nini? Host Government Agreement. Utawekeza wapi? Host Government Agreement. Ile proposal yake ikileta, serikali itachambua, ndio itaenda kujadili kwanza Host Government Agreement. Sasa haya mambo ya kumuuliza DP World hapa mnamuonea tu. DP World hayumo kwenye mkataba huu, katajwa tu. Huu mkatajwa ibara ya 3 sijui ile kwamba kuna TPA na DP World kama taasisi tekelezi. Lakini hakuna sharti humu linakwenda direct kwa DP World mpaka akijadili akisign Host Government Agreement ndo DP World sasa kafungwa. Na kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu kama tukijadiliana naye tukashindwana, huu mkataba hauna nguvu. Huu unamlinda DP World kuja kusign Host Government Agreement. Kwa hiyo maoni mengi, 90%. Maoni yaliyobaki labda ni kifungu cha 23(4). Mimi nimesikiza maoni yote. Ukimsikiliza kuna mwanasheria mmoja anatoka huko kusini huko, Hata anaongea lakini hata asomi kifungu hata hichi. Kaongea dakika.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.